Sawa, nimekusikia.
Mwadawa, yaani ninavyoongea na wewe hapa mwenzio nahisi kuchanganyikiwa. Ndiyo, Kisauti karudi tena ni mzima wa afya. Yaani hata mimi sielewi. Yaani Mwadawa, yaani mimi naenda kuumbuka. Naumbuka hata sijui nitaificha wapi sura yangu jamani. Mimi mwenyewe kanishtukiza. Ile narudi tu nyumbani hivi nakutana naye. Sielewi nitamwambiaje, nitaongea nini, nitaiweka wapi sura yangu Mwadawa. Lakini hata hivyo nilikuambia huyu ni mtu hatari, yaweza kuwa anatuchezea tu mchezo Mwadawa. Sasa mimi nitasema nini jamani?
Kisada, nipatie hiyo simu. Nipe. Mwadawa, ni kweli nimepona. Tena niko salama wa salumini. Kuhusu habari zingine na taarifa zaidi atakuletea huyu kibaraka wako.
Jamani, aliyelala hapa mbele si mke wangu?
E Mungu wangu, hii nyumba haishi tu mauzauza.
Kwa hiyo Mwadawa ameniwahi, amemuua mke wangu na kuja kumweka hapa mbele. Lengo lake aharibu safari yangu nisifanikiwe. Hivi ni kweli huyu aliyelala hapa ni mke wangu au labda naota? Itakuwa nimechanganyikiwa. Siamini hichi kinachoendelea. Sele naota. Ninachokiona hapa mbele ni ndoto, sio ukweli. Hebu ngoje nitoke usingizini nione kama ni kweli ninachokiona ni kile ambacho kiko kwenye macho yangu.
Tumetoka kupigwa viboko, Sasa hivi tena jeneza. Tutaenda kuishi wapi? Hapana, siwezi kuendelea kubaki hapa tena, niko peke yangu. Naondoka, naondoka.
Ni mwenyewe. Ni mke wangu Cheupe. Mwadawa amemuua Mwadawa. Mwadawa ameniulia mke wangu jamani. Mtoto wa kiume inabidi nijikaze nisilie. Kwa sababu kutoa machozi na kulia tena njiani, akinikuta mtu mwingine atanidharau. Hapa cha msingi nimchukue mke wangu nimpeleke nyumbani. Hii safari imeshaingia doa. Ila Mwadawa kwa hicho anachonifanyia, Mwadawa kwa hicho anachonifanyia, kuna siku utalipia. Kapotelea wapi tena? Miguu yangu
Nimeshindwa kabisa kuvumilia. Nimeamua nikimbie kwa sababu kanikuta kabisa naongea na simu. Tena naongea na wewe, na sio hivyo tu, hadi wewe kaongea na wewe. Baada ya hapo kanikabidhi simu na karudi ndani. Nimeshindwa kuwa na ujasiri wa kuendelea kukaa tena pale. Na sio hali ya kawaida kibinadamu. Kwa hiyo mimi nimeshindwa kabisa kuvumilia, nimeamua nikimbie.
Ni kweli ulikuwa unanipa taarifa nzuri, lakini uliwezaje kutoa taarifa kama zile, kunipigia simu ukiwa mazingira nyumbani? Eh? Hivi ulifikiria kweli? Kisado, huu ni uzembe uliosababishwa na wewe mwenyewe mpaka haya yote yanatokea. Kwa hiyo, yani kwa asilimia kubwa wewe ndo msababishaji.
Da, ama kweli shukrani ya punda ni mateke. Yaani mimi nilikuwa napambana kwa ajili yako. Nilikuwa nakupa taarifa wewe mwenyewe kwa faida zako. Sasa hivi tena unanilaumu mimi eti nimeharibu. Hauoni? Hauwezi kusema hata tufanye nini ili kulitatua hili. Wewe una kazi tu ya kunilaumu. Lakini sawa, mimi kilichonileta hapa kwa sasa sina sehemu ya kuishi. Sasa basi, mguu wako mguu wangu mpaka nyumbani kwako. Mimi nitaishi nyumbani kwako. Utakapolala na mimi nitalala hapo hapo.
Sawa, mimi naweza nikakupa hifadhi, lakini kuishi kwangu mimi kuna masharti. Kama utayaweza, sawa, hamna hata shida.
Masharti tena? Jamani, masharti gani? Mimi mbona ni mshirika mwenzio? Eh? Na unanituma kazi zako nyingi sana na nazitekeleza tena kwa wakati. Leo hii unaniambia nikaishi nyumbani kwako kwa masharti kweli? Mbona huna huruma wewe?
Kisado, nisikilize kwa makini. Kufanya kazi pamoja sio sababu ya kutokufuata masharti ya nyumbani kwangu. Kwa hiyo, kama unaona haya masharti huyawezi, tafuta makazi mengine. Tutakutana wakati wa kazi tu. Kama utayaweza, utanifuata.
Mariamu, hapo hapo uliposimama, usisogeze hata hatua moja. Rudi hatua mbili, alafu ugeuze kurudi nyumbani.
Haya ni masikio yangu au? Hii sauti si ya kaka hii? Na kama ni kaka, hasa mbona simuoni?
Nisiendelee na safari, kwani mbele kutakuwa kuna nini?
Inavyoonekana Kisauti ameshashtukia mtego wetu, tena mapema sana.
Ni kweli kabisa unachokisema, wala hukosei, lakini mimi naona kama tumefanya haraka sana. Mtu mwenyewe unamjua Kisauti ana nguvu kushinda sisi, hatumuwezi kwa sasa hivi, na hivi ana hasira nyingi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naombi, ningeomba tuachane nalo kwanza hili mpaka Kisauti hasira zake zitakaposhuka. Nadhani wewe mwenyewe unafahamu mimi na matatizo kiasi gani. Yaani hata pale nyumbani nilivyoondoka, hata sielewi niliondoka ondokaje, sijui.
Kisado, ni kweli tumefeli, lakini kwa kiasi kidogo sana, na hatuwezi kukata tamaa. Hivi unadhani vita umeshaianzisha unaweza kuiacha hivi hivi? Lazima tuimalize hii vita, na kwa sasa inatakiwa tutafute mbinu nyingine. Kwa hiyo tutakuwa tumeshafeli, lakini sio kihivyo. Mwiko kukata tamaa.
Don't touch me. Keep quiet. Wewe usinisogelee. Muda sio mrefu uliopita nimekutana na wewe. Umelala njiani hapo mbele. Umelala kama mtu ambaye amekufa. Nimejitahidi kukusogelea ukawa umepotea. Sasa nashangaa nafika huku nikiwa na timu mbio kujiokoa kwenda nyumbani na kukuta wewe unatokea nyumbani unaelekea huku nakotokea. Are you serious? Wewe ni nani? Ni Mwadawa? Ni Cheupe? Au mzimu? Hebu niambie kabla sijakuharibu.
Mume wangu, hebu acha kunichanganya mimi. Nilipotoka tu huko nimevurugwa, na wewe pia unataka kunivuruga eh? Kwa macho yangu mawili nimeliona jeneza limekaa juu ya masofa yetu. Najiuliza limefikaje fikaje pale. Nashindwa hata kuelewa nifanyaje. Nashindwa kuelewa jamani, nachanganyikiwa Sele.
Mke wangu, hizi habari zinatisha. Haiwezekani mimi nikukute njiani umelala kama marehemu, alafu wewe huyo huyo upo nyumbani umekutana na jeneza. Hapa kuna kitu kinaendelea mke wangu. Kuna jambo sio zuri linaenda kutokea kwenye maisha yetu. Tusipokuwa makini tutaisha mke wangu. Jeneza na marehemu, mwisho wa kiumbe yeyote mwenye uhai hapa duniani.
Sele, nachoka mimi. Najiuliza, hivi Mungu tumemkosea nini? Kila siku majanga sisi, matatizo sisi, hayaishi.
Pole sana mke wangu, yote yatapita.
Kisado, kweli ni yeye, hata ukukosea. Ni mwenyewe mamba. Sasa nani atakuwa kafanya hivi? Anaweza kutuchezea mchezo mbaya kama huu? Ni nani? Mbona sielewi mimi.
Wewe hivi Mwadawa unajielewa wewe? Sasa hivi una kazi ya kuuliza nani kafanya hivi, na maana wewe hujui eh? Yaani huyo moja kwa moja atakuwa ni Kisauti, wala sio mwingine. Na sasa hivi alivyorudi, karudi na kasi mbaya. Mwadawa, mimi nakwambia tukicheza vibaya, mmoja kati yetu anaweza akafa au akapata ugonjwa mbaya sana. Kwanza nimeogopa. Yaani kama umeenda pupa pupa tu, anaweza akakumeza kabisa wewe mamba. Jamani.
Mbona mganga Makofi amenipa kila kitu nilichokihitaji, lakini hakuna hata kimoja kilichofanya kazi. Inatakiwa turudi kwake, kwa sababu hiki kitu sio cha kawaida. Hii kazi ishakuwa ngumu, lazima turudi kwake tu.
Kaka, kwa nini lakini umenizuia nisiendelee na safari? Ingali hiyo safari yenyewe uliniagiza mwenyewe. Shida nini kakaangu?
Ni kweli nimekwambia mimi mwenyewe kwamba urudi, kwa sababu kuna jambo baya sana nimeliona. Kwa hiyo kabla halijatokea nimeamua kulifanyia kazi, kwa sababu kwa muda huu sihitaji kabisa kuanza tena kupambana kumwokoa mtu au kumtibia mtu. Kwa sasa natibia tatizo kabla halijafika. Hivyo basi, ngoja hiyo safari ambayo nilikuagiza niende mimi mwenyewe, ili hata kama hao watu ambao wataka kukuzuru bado wana mpango ule ule, wakakutane na mimi mwenyewe na si vinginevyo.
Sawa, nimekuelewa. Pia nashukuru kwa kuweza kunisaidia kabla sijapata matatizo. Lakini kakaangu, wewe ondoa shaka kwa hilo. Kama kuna kitu chochote kile unahitaji kuniagiza au safari yoyote mimi natakiwa niende, we niambie tu. Mimi sina tatizo, nitaenda.
Mariam, ni ngumu sana nguo kuiamini sindano mpaka ishonwe. Sawa, mimi nimekuelewa. Acha mimi niende mimi mwenyewe huko, ila angalizo, narudia tena, angalizo kubwa na kali. Sitaki umpe mtu yoyote yule taarifa zangu kwamba mimi nipo hapa. Mwendo ni ule ule, kila mtu anatakiwa akutane na mimi bila kupewa taarifa.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Kama tulivyokubaliana, wewe unatakiwa uende ukaifanye hiyo kazi tuliyokubaliana, na mimi ngoja nirudi nyumbani ili nikaangalie namna gani naweza kukitoa kiti ndani na tuendelee na kazi zetu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini ujue kabisa huko nako kwenda naenda kuuza uhai wangu. Sasa basi, usilale wala usijisahau, kwa sababu nikipatwa na matatizo au shida yoyote ile, uwe wa kwanza kunisaidia. Nadhani tumeelewana.
Kisado, mimi nimekuelewa. Tusipoteze muda kuzungumzia tena hayo. Wewe nenda na mimi ngoja nirudi nyumbani.
Sele, nachoka mimi. Najiuliza, hivi Mungu tumemkosea nini? Kila siku majanga sisi, matatizo sisi, hayaishi.